Wewe fundi Mtika? Da, fadhali hata nimekukuta hapo mwanangu.
Karibu. Karibu sana.
Ah.
Mgonjwa huyo.
Eh, mgonjwa huyu. Ah, kama ulikuwepo.
Ndio mama amemleta. Karibu sana, ha?
Eh, da, bwana hii inagonga gonga sana hapo, si shida nini?
Sogeza kwa hapa basi kidogo.
Ah, kwa hapo eh. Hebu uiangalie kwa. Yaani ukitembea ukipanda tu maeneo watu utasikia ngunguli ngunguli ngunguli. Sasa sijui shida nini mazingira hayo.
Tulia.
Yaani hapo hapo hiyo sijui mazingira haya yani. Yaani ah.
Bosi umeleta kwa fundi? Sasa keleza nini?
Ah, inasumbua sana. Utasikia muda mwingine munyo munyo munyo. Mpaka natamani niweke begani niibebe nayo.
Ah, na tairi vipara.
Na tairi nimezinyoa juzi tu hizo. Basi umesikia hivyo? Sasa usiombee ukipanda inavyolalamika hiyo. Utasikia kwa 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 kwa.
Umesikia?
Eh.
Hii basikeli kinu kimekufa.
Ah, kinu kimekufa.
Kinu eh. Kwa hiyo kinu kinauzwa 15,000, 15,000.
Eh.
Ehe, kwa na ufundi 5,000. Kwa hiyo 20,000. Kama unayo hapa niachie hela hiyo nikachukue kinu kipya nije nifunge sasa hivi.
Ah, lakini mimi kinu unajua ninacho pale nyumbani pale.
Lakini unacho?
Ninacho kinu mimi.
Kizima?
Yaani kizima kabisa.
Basi kama unacho kakilete tu ili tuweke hapa chapu.
Ah.
Lakini hela yangu fundi utanipa.
Ah, basi sawa, mimi nitakupa hela kwa ufundi, afu utaniwekea tu kile kinu changu.
Yaani fast sana, usichelewe sana maana muda wa ibada.
Basi ngoja nikakifuate chapu.
Fanya haraka.
Baridi chapu.
Sawa, mimi nakusubiria hapa. Basikeli safi sana hii. Japo
Wafundi Mtika. Eh, wafundi Mtika.
Oya.
Haya. Haya, nimekuletea kinu na mchi wake hapa, ushindwe wewe tu hapa.
Oh my God.